Amen. Sawa, naomba tukaweze kutulia sote, kila mmoja ana nafasi nzuri ya kuketi, maana hata watu hawajakuwa wengi vile bado ndio wanaingia ingia. Kwa hivyo naomba upate nafasi tu na itakuwa ya baraka. Asanteni kwa wale ambao wameweza kufika mapema, maana anasema asubuhi ama dalili ya mvua mawingu, na yule anayetangulia sometimes hufanikiwa sana, na yule anayekuja mapema hufanikiwa sana. Yaani yeye hujalizwa kabisa ndindindi. Ule msemo kwamba anayekuwa wa kwanza anakuwa wa mwisho, lakini si kwa ibada. Hiyo si kwa ibada. So kila maandiko lazima ujue tafsiri yake. Sasa kama unakuja kuchelewa kijana utakuwa wa kwanza, kumbe ndio unakuwa mwisho kabisa. Amen. Mtu anayekuja wa kwanza kiti hatafutiwi sana, lakini anayekuja wa mwisho watu hung'ang'ana kumtafutia kiti, hata uinua wengine. Amen. Utafika wakati itakuwa mtu akikaa hainuki, yule amekuja anasimama. Utaulizwa kwa nini umechelewa? Maybe wewe ni mgeni. Unajua, unaona wakati wa harusi pastor anaifungisha akikupatia time, ukichelewa unalipia. Ukichelewa tu ile ikiruka dakika moja hiyo utalipa 10,000 ama 5,000. Wao wanataka wenye harusi wachelewe sana kuliko muwahi. Amen. Kuna hizi nguo za ushers na security. Ni nani ambaye alikosa kwa hiyo ambayo amevaa? Ni yupi aliyekosa? Naona mama. Wewe mbona hukuchukua zile kwa sababu uliona hizo? Huyu mama ni mjanja. Unajua alikuja katikati ya wiki hapa. Alafu akakataa kuchukua na mapema akiangalia mpya. Mama huwa ni wajanja. Mama huwa ni wajanja. So tulipata hizi, kuna ndugu yetu Msao nunulia hizi. So iko sawa, sio? Si iko hivyo? Sasa leo ni wewe sio? Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Hata sijaziombea. Hii ni security. Haya. Baba, uzibariki zinapofanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kazi yako. Tunazibariki na kuzitakasa. Sasa zimeingia katika mikono yako na zimeingia katika hekalu lako, ili kazi yako Baba ikatendeke katika njia iliyo sahihi. Asante kwa kuwa Mungu umezipokea na kuzitakasa. Sasa ziko huru katika jina la Yesu tumeomba. Haya.
Amekataa nisiwe Asha. Ah, chukua. Haya, chukua. Sawa. Zimebaki zingine. Hamubadilishi mpaka ziishe hizo. Hizo ziko sawa hizo. Ah? Oh, mtenzi. Wewe hutaki kuwa security. Wewe hutaki kuwa security. Hata niwe security wa Yesu. Wataka? Ah, kwenda. Nitakuletea yako mama maombi. Imeandikwa mama maombi. Ah, sasa wewe. Oh. Amen. Naona kila mmoja wanahitaji hizi. Ah? Yaani nataka hizi. Sasa inabidi kila mmoja sasa nimwekee pale mlangoni. Kanisa lote ni eh? Ee Bwana, nikae nawe, nikae nawe. Haya. Hii ni ya mtenzi eh? Haya. Hii ni wale ambao mkiona nguo mpya mnatupa zile zingine. Na mfanye kazi nzuri. Amen. Hiyo time naiona mpaka naiogopa. Na nikianza unajua watoto wangu hawatahubiri. Sunday. Uko sawa? Eh? Jumapili ijayo? Eh? Sawa. Sunday school? Jumapili ijayo? Hata kama hutaki. Ni baba anauliza. Amen. Nataka tufundishane. Hapa kwa niligusia hii. Lakini nataka nikufundishe kitu kidogo tu. Na hata kama watu katikati ya wiki walikula kidogo, na nyinyi nami mnafaa mupate kidogo. Amen. Nataka nikufundishe umuhimu wa kujua nguvu za kumtafuta Mungu. Yaani kupitia umuhimu wako na wa Mungu. Sawa? Yaani ujue umuhimu ya kuletwa duniani. Na kuna thamani gani ama kuna umuhimu gani ya kumtegemea Mungu. Haleluya. Na inatoka katika Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia 5. Najua kuna baadhi ya watu wamesikia hii, lakini nimesikia sauti ikiniambia kuna watu wengine wanafaa wamjue Mungu zaidi. Bwana alibariki neno kwa sababu ni neno lako. Tunalihitaji. Tunapolisikia neno tunasikia neno lako, wala sio la mwanadamu. Basi mtumie mtumishi wako tu kama chombo na vile ulivyomwita, anene naye Ili anene na watoto wako uliowaleta siku ya leo. Bwana, neno lako tunalihitaji, maana neno lako lina nguvu, na maandiko yanasema kwa neno lako tumekuwa safi na kwa neno lako tumepona. Basi ukatuponye mioyo na ukatupatie ufahamu na maarifa ya kuishi na neno lako. Mungu mkuu, nani tumeomba sote kwa pamoja na hata kuamini. Amina. Amen. Wacha tukasikie hata hii tangu kitambo, sawa, lakini alikuwa hajadhihirishwa kukuja kama umbo la mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati alipokuwa amesalia kama roho, bado maneno haya aliyazungumza katika Kumbukumbu la Torati, akazungumza kwa wale waliomkubali. Haleluya. Amen. Wacha tukasikie.
Amen. Kitabu ni Kumbukumbu la Torati.
Na huwa wanasema watu wa vyombo huwa hawasikilizi neno. Sijui ni kweli. Ha? Nasikia nyinyi huwa mnapenda kipindi cha worship na sifa peke yake, lakini kipindi cha neno huwa si chenu. Amen.
Amen.
Ndio nasikia wakati wa neno mnajipatia shughuli, mtu anaenda huko anaenda huko, anaacha vipindi vyote. Lakini cha neno huwa hapendi kusikia, maana yeye tayari ana maneno. Ha? Haya, wacha tusikie.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia mstari wa 5 inasema, nawe mpende Bwana.
Hebu rudia hapo 4. Hapo rudia hapo 4.
Amen.
Yeah.
Sikiliza e Israeli.
Sikiliza wewe mwana wa Mungu uliyetauliwa. Sikiliza ewe Israeli. Nilikuja nikasema maana ya Israeli alikuwa ni Yakobo alivyompendeza Mungu. Yakobo alivyompendeza Mungu akaambiwa utabarikiwa wewe pamoja na uzao wako. Neno Israeli tukasema maana yake kubwa huwa ni baraka. Yaani mtu aliyebarikiwa, yaani mtu mbarikiwa, maana ya Israeli. Sasa wewe nawe umepata neema ama baraka ya kufika katika uwepo wa Bwana ama katika kanisa ama katika njia za kumwabudu huyu Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa pia umekuwa teule, yani chombo teule cha Mungu. Umekuja kama vile alivyobarikiwa Yakobo, ukachanganywa na wewe ukawa Israeli. Na ndio maana unaona mambo haya yataendelea na itakuwa hivyo. Sasa hatuongelei Israeli taifa, tunaongelea Israeli roho, tunaongelea Israeli imani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tukiongelea Israeli taifa, hata sasa hivi kwao kuna vita. Ijapo Mungu alipendelea taifa lile. Ndio maana aliona ni taifa ambalo liko peke yake. Na still bado Mungu ataendelea kulipigania kwa sababu ni taifa lililobarikiwa pia. Lakini sasa kuna Israeli roho na kuna Israeli imani. Ambao sasa sisi tuko Kenya, lakini katika kitengo cha kiroho ama katika mfumo wa kiroho tuko pamoja na Yakobo. Na ndio maana katika Biblia unaambiwa tunaabudu Mungu wa baba zetu Ibrahim, Isaka na unaona? Umeona sasa tumeungana hapo. Naye kwa sababu gani? Kwa sababu Ibrahimu lazima uelezewe na uelewe. Ibrahimu ndiye alipewa ahadi ya kwamba nitakupa uzao mwingi sana. Akaitwa baba wa imani. Haleluya. Akaitwa baba wa imani. Na ndio maana unaambiwa hata ukisoma katika kitabu cha Ibrania bado anakumbuka Yakobo ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye imani ambayo imani ile alimfanya pake Mungu akashindwa la kuongea, Baada ya mtoto wa pekee ambaye Mungu aliombwa na Sara kwa miaka mingi, na baada alipomubarikiwa Baba Mungu akaja akamwomba Ibrahimu, nipatie huyo mtoto. Naye kwa sababu alijua Mungu ndo kila kitu kwake, hata asingekuja duniani kama ingekuwa sio Mungu. Najua kuna tofauti ya kufahamu Mungu kwa mdomo na kuna tofauti ya kumfahamu Mungu kwa malengo yako. Alafu kuna mtu anafahamu Mungu kama ingekuwa si yeye asingekuja hapa. Sasa yule ambaye anafahamu hivyo, humwezi wewe unayefahamu Mungu kwa sababu amekupatia friji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Humwezi wewe unayefahamu Mungu kwa sababu umepata mtoto. Yeye alifahamu Mungu hata kama bibi yake alikuwa hana mtoto. Alimpenda na alimtumikia kwa miaka yote. Waliendelea kumpenda Mungu ijapo kulikuwa kuna mahali hapapo sawa. Na Ibrahimu alikuwa si kwamba alikuwa tajiri. Haleluya.
Amen.
Ibrahimu alikuwa maskini sana. Ukisoma historia yake, Ibrahimu alikuwa maskini sana hata heri wewe. Ibrahimu alifanya kutolewa kwao. Kwao kulikokuwa kuna uchawi. Kwao kulikokuwa kuna mizimu. Akatolewa mahali akaletwa mahali ghafla. Kwa hivyo alikuja akiwa hana chochote. Alipoanza kunena na Mungu ndio vitu zake zikaanza kubarikiwa na nani? Na Mungu. Ibrahimu hakuwa na mashamba. Tunaelewana? Hebu mwambie huyu kama amesikia. Umesikia Ibrahimu kwamba hakuwa na mashamba? Biblia inasema Ibrahimu alifanya kununua shamba na akazikwa kwa shamba alilonunua. Ya kubarikiwa na vitu, yani alitolewa kule kwao kwa wachawi, hakutaka kumiliki mashamba ya wachawi. Saa zingine ukiona familia ndugu zako wanang'ang'ania mashamba mpaka wanataka kukuua, waachie. Unakuwa na yako mengi mpaka watamani hayo yako.
Amen.
Yaani wakikupatia ni sawa na wakikunyima using'ang'ane. Unashangaa sasa hivi unakuwa na maploti zako hapa Likoni, una nyumba za kukodisha, na yeye amebaki na shamba lakini anateseka. Na amekuwa mchawi, amenunua uchawi. Sasa kwao kuliendelea kuwa nchi ya Mesopotamia. Mababu walikuwa wanaabudu miungu. Ibrahimu yake akaenda kubarikiwa. Alafu Ibrahimu akawa na mashamba mpaka akaja akakosana na ndugu yake kwa sababu ya mali. Yaani mashamba aliyonunua kubwa. Mpaka akaja akakosana na Lutu. Akamwambia haina haja tupigane. Wewe chagua mahali unataka kwenda. Lutu akatazama akaona mandizi, mitende. Akasema nataka kule. Unaona mtu wa Mungu huwa hang'ang'ani na kitu. Akamwambia, oh, huku ndo umechagua. Haya, wacha mimi niende huku. Unaona? Ikawa yake ni nchi ya ahadi sasa. Huku kwingine kukawa Sodoma na waona. Saa zingine kuna mahali unaweza kimbilia, kumbe unakimbilia Sodoma na
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Maajabu, Ibrahimu hakumpenda Mungu kwa sababu ya mali. Ijapo Mungu ndo alimwambia nitakupatia mali. Nataka ujue maana muhimu ya kumwabudu Mungu. Na hii inafaa kwa washirika hata kwa huduma sana sana. Unajua mhuduma ukisema nafanya huduma tu ili niwe tajiri, umefeli katika huduma. Na ndio maana unaona watu wengi wanaanza na roho wanamaliza na mwili, kwa sababu akili zitawashawishiwa na fedha. Na ndio maana Mungu akatutuma anasema msichukue mkoba aina wowote. Maana yeye mwenyewe anajua atakupatia mkoba yake. Haleluya.
Amen.
Ukimtumikia Mungu katika hali na kweli, hata kuacha ukufe na njaa. Ndio maana nilikwambia kuna watu walieneza injili hawakuangalia fedha wala hawakuangalia washirika vile watawanyafura. Wao walifika wakati hata Nikasema jana Elia alifanya huduma mpaka akaenda katika nchi nyingine, akawa anatembea akiwa na njaa sana, na Mungu anamtumia. Haleluya. Kama ajabu alikuwa hana chakula, akafikiria akaona hii huduma heri niachane nayo, na kuachana nayo najua Mungu atanitesa nikiachana nayo hivi hivi, heri Mungu aniue. Jamaa akaenda akajilaza. Mungu, niko hapa kwa huyu mtu amletewa, fanya kazi yako, nikufia hapa. Mungu naye akasema sitakuruhusu ukufe, fanya hivi, chukua huu mkate, badala upewe gari utapewa mkate, upewe nyumba ya kuishi utapewa iwe ni mkate na nyama karanga na kibakuli. Sijui kama kunguru alibeba kibakuli na vile kunguru ana roho jamani. Kama una spirit kama ya kunguru wewe, hata ukianza kupika huko unazimaliza huko, wewe ni kunguru. Sasa na maajabu, kunguru akaleta nyama na mkate. Mama akaambiwa endelea na safari. Hakuambiwa itakujengea. Ndio maana jana nikasema akafika mahali akakutana na mwanamke mwingine, sasa akaona sitamuomba Mungu, nitaomba huyu mwanamke kwa sababu niko na Mungu. Niko na Mungu. We nipikie. Ah, chakula hiki ni cha mtoto wangu. Nimesema nipikie. Mungu atakubariki. Wewe usijali hiyo chakula. Ikabidi mama afanye nini? Apike. Na mama alikuwa hana chochote. Lakini kwa sababu Elia naye alijua mimi natumiwa na Mungu. Amen. Yule mama akatajirika sana. Mpaka wale walikuwa wanamuona ni maskini wakashangaa.
Amen.
Na nikasema ya kwamba baada ya hapo pia jamaa akawa hana mahali pa kulala. Akakutana na mwanamke mwingine akawa na shida ya kuzaa. Akamwambia, wewe najua hauna mtoto. Anatafuta mbinu lakini anajua niko na Mungu. Naona mwakani temu kama hizi utapokea mtoto. Ah, na yule mama naye mtu hajamuelezea na amejua. Ah, akaongea tayari na mume wake. Unaonaje huyu jamaa tukampatia mahali hiyo miaka tuhesabu ile miaka ametafuta awe hapa. Eh? Yaani alimpea mahali kwa sababu ulimtamkia. Akamsuka hapo. Jamaa anafanya huduma zake na anakuja akilala. Na nyumba ni kaudogo. Ilipofika hiyo siku kweli akapokea. Alafu cha maajabu yule mtoto akaja akafa. Akamtafuta mahali ameenda kufanya huduma. Akamwambia, wewe yule uliyemtamkia ulinipatia na sasa amekufa. Haya, muombe umfufue tena. Elia akafikiria akasema, huyu sitamfanyia maombi ya kawaida. Wacha nilale juu ya. Eh? Wacha nilale juu ya. Elia akamlaza yule mtoto, alafu akamlalia. Nilisema jana, miguu kwa miguu, tumbo kwa tumbo, kinena kwa kinena, kichwa kwa kichwa, kikomo kwa kikomo. Na mtoto akafanya nini? Akafufuka. Ashangaa sana. Fanya huo muujiza hapo uone. Kanisa ya fumba. Haleluya.
Amen.
Nimesema hivyo ndio ujue kwamba mambo hayo yalikuja kuisha baada ya Yesu alipokuja sasa. Akasema muamini tu na hao watafanya nini? Utapona, utafunguliwa. Na ndio maana na kufungua macho. Na ndio maana kuna watu ambao walipobeba imani, kuna watu walimwendea Yesu, hawakuombewa, waligusa pindo wakapona. Lakini pale ilikuwa zamani kwako tulalie. Eh? Mtakuja kulaliwa nyinyi. Msipocheza mtalaliwa na mapasta. Juu juu kwa kukosa ufahamu. Eh? Nasikia Salome? Eh. Uchunge. Sasa mrembo kama wewe uje ulaliwe na pasta, unafikiri utapata mchumba tena? Hiyo imeenda. Haleluya. Ni kuamini. Imani. Imani. Mungu hata kuzungumza na mgonjwa, alizungumza na wale aliowaleta. Na wakafanya nini?
Akapona. Sasa ninazungumzia hayo ili nikianza na hapa Kumbukumbu la Torati na nikija huku kwingine upate ufahamu. Si ni sawa? Wacha sasa tukaweze kusikia wa Israeli.
Sikiliza ya Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu, hakuna Mungu mwingine. Halo, Mungu ni nani? Ni mmoja tu, habadiliki, hababaishi. Bwana Mungu mmoja tu. Ah, wamelala. Si nimekwambia wao wanalala. Mungu mmoja tu. Mungu mmoja tu. Ah. Yesu mmoja tu. Ah. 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 Haya. Nataka nilikuwa nataka kukuambia tu kwamba Mungu ni sasa. Kwa nini nakwambia Mungu ni mmoja? Ndiye aliyekuleta hapa. Haukuletwa na miungu wawili. Mungu wa pili ni mamako tu aliyetumika katika mfuko wa uzazi. Lakini Mungu ni aliyekuumba wewe ndiye aliniumba mimi. Haleluya. Aliyekubariki wewe, sijasema yeye ndo alininyima. Huwa mnasema yeye aliyekupa wewe ndo ameninyima mimi. Lakini mimi sikubaliani na hiyo. Kwa nini mimi nimenyimwa? Kwani mimi naabudu Mungu gani aliyekupatia wewe na mimi aninyime? Mimi nataka nikushinde. Kama wewe hujajua kumwabudu huyo Mungu mmoja, mimi nijue kumwabudu nikushinde, ndio ujue baraka hizo za Mungu zinahitaji maarifa.
Amen.
Ati aliyekunyima wewe na akanipa mimi. Wajuaje kama umenyimwa na shetani? Wajuaje kama umenyimwa na maagano ya kwenu? Mungu hanyimi mtu. Alisema yoyote aombaye kwa jina lake anastahili kupewa. Kwa hivyo ni Mungu ni mmoja tu. Sasa aliyekupatia wewe anipatie na mimi. Aliyekuumba wewe ndiye aliniumba mimi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So hapa naambia wana wa Israeli, sikieni. Mungu ni mmoja tu. Acheni kuabudu miungu mingine.
Amen.
Msikilizeni yeye aliye mmoja. Endelea.
Nawe mpende Bwana Mungu.
Huyo Mungu mmoja. Yaani hata ukipenda marafiki zako wengi, kama umekosa kumpenda huyu mmoja, usidhani hata marafiki zako utakuwa na wao vizuri. Utashindwaje na mtu mmoja tena ndiye aliyekuleta duniani na ushindwe kumpenda kiasi hicho? Nataka nikufundishe jinsi ya upendo wa Mungu.
Amen.
Usifikiri aliongea bure kusema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Alitaka watu waishi na maarifa ya Mungu,
Amen.
kwa sababu wako walimu. Shetani ni mwalimu, anaweza kukushawishi ili akutenganishe na Mungu, na Roho ni mwalimu ili aweze kukupatanisha, haleluya, na Mungu.
Amen.
Sasa eda usikie elimu ya kukukosanisha na Mungu ama usikie elimu ya kukupatanisha na Mungu.
Amen.
Hello, endelea.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Aha. Anasema na wewe sasa, wewe Mpende Bwana Mungu wako. Sasa unaona Yesu alikuja kuwafundisha watu neno lililoandikwa before hajatokea. Nataka tuelewe. Alikuja kuwazungumzia Torati ya Musa kwamba Mungu hakukosea kusema ya kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Wote. No. No. Ni dalili gani unazomuonyesha Mungu ya kwamba ninakupenda kwa moyo wangu wote? Unaona? Alafu amesema moyo, ametamka neno moyo, hajataja roho.
Amen.
Sawa, endelea.
Amen.
Aha.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Aha. Moyo, roho, kwa nguvu zako zote.
Amen.
Kuna roho, kuna moyo, kuna roho na kwa nguvu. Nikaja nikakwambia moyo ni difference na roho. Sawa? Wacha nikulete hapa kwa moyo. Moyo hubeba mambo mengi. Na nikwambia moyo ni kiungo kimoja cha mwili, lakini roho ilitoka kwa Mungu. Sawa? Moyo ulifanya kutengeneza, Mungu alitengeneza. Roho alifanya kupuliza. Halo? Nikasema mfano wa mwanadamu aliyofananishwa nao sio mwili, ni roho. Na ndio maana ukikufa leo, huu mwili unabadilika, unaoza. Unaelewa? Hizi nywele zote huyayuka. Sawa? Hiyo macho yote huondoka, hiyo pua yako nzuri inaisha kwa udongo. But kitu kinachoitwa roho, inamrudia aliyeipuliza.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Sasa kila kitu, uzee wako, utumbo wako umeisha, ujakobo wako, utumbo wako wote umeisha, lakini roho sasa ndio inakaguliwa, ilikuwa inampenda Mungu vipi? Ukiona mapenzi yako ukiyazidisha kwa Mungu, kwa roho, utakuta hata moyo utabidi uoperate. Unaona? Uoperate kulingana na roho. Lakini sisi tunampenda Mungu kwa uchache wa roho, sio kwa moyo. Lakini roho inasema Mungu yupo, lakini hutimizi mapenzi yake. Na ndio maana unaona roho hukaa ndani ya mwili wako, lakini haina mahali ambapo unaiona kwamba roho ina, ijapokuwa unasikia moyo unapiga. Moyo unapiga kwa sababu gani? Una operate damu. Sawa? Moyo usipopiga inaonekana wewe uko karibu kukufa, kama mapumzi yako ya moyo yanapungua. Damu inapopiga huku inazunguka kwa mafigo, wapi, kila mahali, na mishipa yako inafanya kazi. Lakini roho hiyo ikishatolewa, hata moyo haupigi tena. Kwa hivyo kiungo cha mwanadamu halisi sana ikitolewa roho, ili lako ni jisanamu, ni jikebe. Nguvu ni kuweka kitu kinachoitwa akili zako kwa kile kitu. Sawa? Ni kuweka kitu kwa akili zako kwa ile kitu, yani ukifanyie kwa bidii, yani nguvu zako zote, yani unakifanyia kwa bidii, ishara, nafsi, kila kitu, yani akili. Sasa unakuta huku kulitajwa na nguvu, kule kwingine kwa Agano Jipya kulitajwa mpaka akili zako zote. Anasema sikuja kuitambua bali kuikamilisha. Sasa kuna mahali hapa kutaja akili, yeye alikuja akataja mpaka akili Yesu.
Amen.
Unaelewana?
Ndio.
Kwamba huyu Mungu nampenda, Yaani si kwamba haumupendi, hata wewe unajua kabisa kama si Mungu nisingekuja duniani, lakini hautimizi kile Mungu anakwambia, bali unatimiza mapenzi ya mwili, sio ya roho. Na ndio maana Mungu hakusema wanaoongozwa na moyo, walisema wanaoongozwa na roho ni watoto wake, maana moyo unaweza kudanganya. Ndio maana Mungu naye akaja akaona, Yesu akaja akafafanulia sasa, mnanipenda tu kwa mdomo, lakini kwa mioyo yenu niko mbali, kwa sababu matendo ya moyoni sio yale ambayo unayaongea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Endelea.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Ukishampenda kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, anasema maneno haya sasa ndio yatakuwa katika moyo wako. Sawa sasa neno la Mungu ndio litakuwa katika, ndio maana unaambiwa, unaona hii roho, huyu roho, moyo, yani moyo unaweza kuambia fanya kitu, roho nyingine ikakwambia, unaona?
Moyo wangu.
Sasa moyo umekwambia fanya, alafu roho nyingine inakwambia acha. Unaona? Unaona sasa? Ndio ujue hapo kuna tofauti ya moyo na roho. Roho sana sana hukukataza. Tuseme tu ile ukweli. Lazima tukubaliane na wewe. Yaani moyo unaweza amua, roho ikakataa. Na ndio maana unaona unafanya kitu ni kama hauko unataka. Alafu baadaye unasema nilijua sikuwa, lakini kuna vingine hata kama ulijua husemi wewe katika akili yako unajua nilijua sikuwa nataka. Hello? Hello? Lakini roho imekukataza, moyo ikakwambia fanya. Kwa sababu moyo ni mapigo ya damu, inakusukuma. Umeelewa? Moyo ni mapigo ya damu, inakusukuma. Roho inakupa uhai. Vile ulivyo hai, hautendi kile Mungu anachokwambia, lakini msukumo wa damu unakwambia fanya. Unakuta sasa unatimiza, maana damu yako imechemka. Unajua kuna mahali watu wanasema ulevi ulihalalishwa, lakini ulevi ulikataliwa. Biblia, kuna mahali Biblia inasema ukikunywa ukufe. Ya, nilisoma mahali panasema hivyo, labda niwe kitambo sana. Mambo ya Walawi 10, naona 10 kuanzia 8. Hebu tusikie kama nimekuja huko kwa ulevi sababu imekuja na hiyo kusukumwa, lakini sikuwa ninataka kuhubiri hiyo mambo ya pombe.
Amen. Mambo ya Walawi 10 mstari wa 8 inasema, kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia,
Nani aliyenena na Haruni?
Bwana,
Alimwambia aje?
usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema, ndani ya hema.
Ndio. Wala wanao pamoja na uingiapo wapi? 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 Mpaka utaje, kwa sababu uko hapa. Kama umekunywa ujue kama utakufa.
Kanisani.
Eh? Ehe.
Amen.
Eh.
Hapo mwingiapo ndani ya hema kukutania, ili kwamba msife.
Eh. Kwa hivyo ukikunywa pombe kama umekuja hapa unataka kufa. Haleluya. Na ndio maana kuna watu wengine hawajali, wanaweza kunywa pombe na wakaenda kanisani, lakini roho ya mauti iko ndani.
Amen. Ndani yao
Umefika 10?
bado.
Eh.
Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
Eh. Kitu cha milele inamaanisha kilikuja kikaisha.
Hapana, kinaendelea.
Kinaendelea? Sasa wewe endelea kunywa. Na wewe utaendelea kufa. Unaambiwa amri hii ni ya
Ya milele.
kataa na kusukuma kufanya kitu kile Mungu amekataa. Umeelewa? Yaani unasikia mwili unakusukuma ufanye, roho inakataa. Kataa. Sawa? Kataa kama vile roho inavyokuambia kataa.
Lakini moyo ukikusukuma sana, jiulize mara mbili, hii kitu imetoka ni kwa Mungu ndo nawaza hivi ama ni shetani? Endelea.
Kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote.
Sasa wewe ukilewa utapambanua kilicho kitakatifu?
Hapana.
Haujui, utafanya vilivyo vibaya. So inasema usiwe na hasira ya maloba. Unasema wacha nishuke hapo kidogo, unakufa.